Pole sana kwa matokeo.
Asante sana.
Kama mchezaji mnahisi labda mlikosea wapi? Kwa sababu ulianzia sub, lakini bila shaka ulikuwa unaona kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwa dakika 45 za mwanzoni, mlikwenda mapumziko mkiwa tayari mnaongozwa kwa goli moja.
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru tumemaliza mechi yetu salama. Kufungwa ni moja ya mchezo, hatujataka kufungwa, tulitaka kushinda lakini mchezo umetokea tumefungwa.
Wakati unaingia mwalimu alikwambia uende ukafanye nini? Kwa sababu tuliona uliingia na mambo yalikuwa yako vizuri, lakini kwa bahati tu haikuwa yenu, unaweza kusema hivyo.
Na wakati naingia mwalimu aliniambia nipeleke zaidi mashambulizi na nitulize timu kwa sababu KMC ni timu ambayo inaweka mpira chini, kwa hiyo aliniweka kwa kazi hiyo pia tuendeleze mashambulizi.
Awesu ni mzoefu katika ligi kuu. Vipi unaiona wapi ligi ya msimu huu?
Msimu wa ligi huu kwanza tuwapongeze wanaoiendesha hii ligi. Ligi imekuwa nzuri, imekuwa ngumu sana. Tunashukuru sana pia Azam. Azam wametuwekea kitu ambacho hata sisi wachezaji tunaingia moyo, morali wa kufanya kitu ambacho kinaweza kutupatia kitu chengine huko mbele tunakokwenda.
Nini sasa kama wachezaji mnawaahidi nini washabiki wa KMC?
Mashabiki wa KMC wasituchoke kwa sababu hakuna mtu hata mmoja anataka kupoteza. Wao wanaumia lakini sisi tunaumia zaidi kwa sababu hii ni kazi yetu. Na bila kazi hii sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tunataka kazi yetu iwe nzuri na ndio maana tunapambana.
Shukrani.
Asante.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.